Katika mambo yanapingana na la ilaha illa Allah ni mtu kuvaa hirizi kwa lengo la kuleta manufaa au kuondosha madhara. Jambo hili ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwapiza kila mwenye kutundika hirizi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asimtimizie malengo yake, bali amlipe binaqidhi qasdihi, kinyume na vile alivyovitarajia. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lah, mwenye kuvaa hirizi akaning'iniza hirizi, basi Allah asimtimizie jambo lake na malengo yake. Wako wengi Waislamu na familia nyingi za Kiislamu, tukianzia level ya chini, ni wangapi wake zetu, mama zetu, dada zetu wanawafunga watoto wao vikamba viunoni, mashingoni, mikononi? Ya nini? Eti anamkinga na upepo mbaya. Maana yake unaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana uwezo wa kumkinga mtoto huyu, unamkinga kwa kamba, kitu ambacho ni tafihi, la yanfaa wala yadhur, hakina manfaa wala hakiwezi kuondosha madhara. Na haya ni mambo ndugu zangu tunayaishi katika maisha yetu, ni mambo yako katika jamii ya Waislamu ambao wanaonekana wamependeza, wana nuru za kusujudu, wanapendeza, wanahudhuria misikitini, lakini wallahi mambo tunayoyataja haya yapo katika maisha ya Waislamu, pengine kwa kutokujua, kwa kughafilika na kwa sababu ya kutokutaka kuusoma Uislamu tukafahamu akida sahihi ya Muislamu. Allah akikukadilia dhara lazima urudi kwake, fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, katika mlango huu wa kuvaa vitu kwa kuitakidi manufaa au madhara, ni wangapi katika Waislamu wanavaa pete zinaitakidiwa ni pete za bahati, kwamba pete inaweza ikamletea bahati, pete inaweza ikamletea riziki. Subhanallah, wewe unaswali unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunakutaka msaada, wakati unautaka una msaada mwingine asiyekuwa Allah. Msaada wako ni hirizi, msaada wako ni pete ya bahati, wal iyadhu billah.